Naitwa Lucy Wanjiru Njuguna na huyu mtoto wangu anaitwa Michael Wambugu Kimani. Nilimzaa back in 2019 akiwa na kilo 1.9, and I thank God so much for the far he has taken us. Na nashukuru hii hospitali Margaret Kenyatta, with the help of the staff, the doctors, the nurses, they really helped us. Wakati nilimzaa alikuwa na shida ya kubreathe because nilimzaa akiwa na 7 months. So aliwekwa kwa nini? Vile nilijifungua niliambiwa nipate daktari huko NBU. By then I'm a first time mother, mi sijui hizo nini, but with the help of the nurses akaniambia ni newborn unit. Mimi nikajitayarisha nikaenda. To my shock napata mtoto amewekwa vitu kwa mapua. I'm like, "Kai, sasa hizi ni nani?" Na wengine naona wanapewa kama wameingia kwa nini, kwa ward. From there I think ikakuwa worse, but the doctors kept on encouraging. Akaekwa kwa sasa CPAP hii kubwa kabisa. Nikakuja nikampata tena walimchange. Kukuja nika encouragewa thanks to Sister Nafla and the rest, wengine siwakumbuki majina. She really encouraged me. Akanisaidia, ananiexplainia why he is here na nini na nini. Sometimes unampata ako yellow, amewekwa blue light, you are like, "Kai, sasa hizi ni nini?" But with the help of God and the encouragement of the doctors, tulisurvive na ndio hawa sisi tumefika hapa.
Asante sana.